Is why you are here again this day.
Na hiyo ndio sababu mko hapa nyinyi nyote tena siku ya leo.
Let us thank God for the truth that we have received.
Hebu tumshukuru Mungu kwa ukweli ambayo tumepokea.
There is no other church like this one in the whole world.
Hakuna kanisa lingine kama hili katika dunia nzima.
We have traveled to Uganda.
Tumesafiri Uganda, tumesafiri pia Tanzania.
We have traveled to Tanzania. Men of God have been to India,
Watu wa Mungu pia wamekuwa India, Malawi, amina,
Malawi, amen, Ethiopia, and even Rwanda.
kule Ethiopia na hata Rwanda.
But this still remains as the shining light.
Lakini bado hii inasalia tu kuwa mwangaza ung'ao.
Hallelujah.
Haleluya.
We are still coming on top
Bado sisi tuko tu hapo juu
as the highest mountain,
kama mlima ulio juu sana,
the great church of Jesus Christ.
kanisa kuu la Yesu Kristo.
How blessed are we people
Je, enyi watu tumebarikiwa kiasi gani kukuwa tumejua ukweli.
to have known the truth. No wonder Jesus, hallelujah, looked up and rejoiced
Sio bure Yesu, haleluya, alitazama na kufurahi
and said, I thank thee, O Father,
na akasema, nakushukuru ewe Baba,
for you have revealed these mysteries to these little babes.
maana umewafunulia siri hii hao watoto wachanga.
Because he saw his disciples,
Kwa sababu aliona wanafunzi wake, aliwaona mitume wake na akawaita waliobarikiwa.
he saw his apostles, and he called them blessed. Because your eyes can see these things
Kwa sababu macho yenu yanaweza kuona haya mambo na masikio yenu pia yanaweza kusikia mambo haya.
and your ears can hear these things. What are you also, people of God?
Je, nyinyi ni nini pia watu wa Mungu?
Like Jesus said,
Kama jinsi Yesu alivyosema,
I can as well speak here this day and say, blessed are you,
mimi pia naweza nena hapa siku ya leo na niseme nyinyi mmebarikiwa, maana macho yenu yanaweza kuona haya.
for your eyes can see this. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
For your ears can hear this.
Maana masikio yenu yanaweza kusikiza haya
These great words of the prophets.
maneno haya makuu ya manabii.
I want to read a verse in the prophet Isaiah as we begin,
Nataka kusoma andiko kutoka nabii Isaya tunapoanza mlango wa 12.
chapter 12. Hallelujah.
Haleluya.
Bible says from verse 1 to 6,
Biblia inasema kutoka mstari wa kwanza hadi 6,
and in that day you shall say, O Lord, I will praise you.
na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe.
Amen.
Amina.
You, though you were angry with me, your anger is turned away and you comfort me.
Kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe umenifariji moyo.
At some point, the anger was upon you.
Kwa sehemu fulani hasira ilikuwa juu yako.
Hapo awali.
Hapo awali hasira ilikuwa juu yako,
But he turned away his wrath
lakini aligeuza hasira yake
when he came by his grace and mercy.
wakati alipokuja kwa rehema zake na neema zake.
And now by his word he comforts you.
Na sasa kupitia neno lake anakufariji.
And that is why you can say this day, Lord,
Na hiyo ndio sababu siku ya leo unaweza kusema, Bwana,
I will praise you.
nitakusifu.
I believe all of you there can say this.
Ninaamini kila mmoja wenu hapo anaweza kusema hiyo,
Lord, I will praise you.
Bwana, nitakushukuru.
Come on, I want you to say what I'm saying
Nataka mseme kile ninachosema
according to this scripture.
kulingana na andiko hili.
Say, Lord.
Sema, Bwana.
Did I hear you? Lord,
Je, nimewasikia? Bwana,
I will praise you.
nitakusifu.
Will you do that?
Je, mtafanya hivyo?
Will you do that today?
Je, utafanya hivyo siku ya leo?
Say amen if you are going to do that today.
Hebu sema amina kama utafanya hivyo siku ya leo.
Verse 2 says, behold, God is my salvation.
Mstari wa pili unasema, tazama Mungu Ndiye wokovu wangu,
I will trust and not be afraid.
nitatumaini wala sitaogopa,
For the Lord Jehovah is my strength and my song.
maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu,
He also is become my salvation.
naye amekuwa wokovu wangu.
Amen.
Amen.
We got no other song on this ground
Hatuna wimbo mwingine wowote katika ardhi hii
except the Lord Jehovah.
ila tu Bwana Yehova.
Every song we sing is not about our mother, grandfather, or whoever.
Kila wimbo tunayoimba haihusu babu yetu, nyanya yetu ama yeyote mwingine.
It's not about our wives either.
Haiwahusu pia wake zetu.
It's about the Lord Jehovah.
Inamhusu tu Bwana Yehova,
Because he's become our strength
maana yeye amekuwa nguvu yetu
and it's become our song.
na amekuwa wimbo wetu.
When you think about any song you want to sing, it's all about the Lord Jehovah.
Ukiwazia tu wimbo wowote ambao unataka kuimba, inamhusu tu Bwana Yehova.
Amen.
Haleluya.
In the world, people sing about anything else, even trees.
Pale duniani watu wanaimbia kila kitu, hata miti.
They sing about even trees.
Wanaimba hata kuhusu miti.
They sing about women.
Wanaimba kuhusu wanawake.
They sing about any other thing you can see on earth.
Wanaimba kuhusu lolote kingine ambao unaweza ona duniani.
What about the kingdom of God?
Na je, ufalme wa Mungu?
What we sing
Kile tunachoimba
is nothing else but the Lord Jehovah.
sio kingine ila tu Bwana Yehova.
Somebody say, thank you, Lord.
Na mtu aseme asante Bwana,
Because the Lord Jehovah is become our salvation.
maana Bwana Yehova amekuwa wokovu wetu.
We are saved today because of him.
Tumeokolewa leo sababu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
In verses 3, therefore with joy shall you draw water out of the wells of salvation.
Mstari wa 3, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
God has set up a well here at Mulot at this time.
Bwana ameweka kisima hapa Mulot wakati huu,
And you have come so that you can draw.
na nyote mmekuja ili mteke.
Amen.
Amina.
From that well of the Lord Jehovah.
Kutoka kisima hicho cha Bwana Yehova.
Bible says you shall draw it with joy.
Biblia inasema mtayateka kwa furaha,
For the kingdom of God is not meat and drink,
maana ufalme wa Mungu sio kunywa na kula,
but righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost.
bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
All in the Holy Ghost, like we heard yesterday.
Yote ikiwa katika Roho Mtakatifu, jinsi tulivyosikiza jana.
And at this point, I want to thank God for those souls who are getting baptized and have been baptized.
Na kwa wakati huu nataka kushukuru Mungu kwa nafsi wanaobatizwa na wale pia ambao wamebatizwa.
A few minutes ago,
Kwa dakika chache zilizopita
we had baptized about 40 souls.
tumebatiza karibia nafsi ama nafsi wapatao 40, na kazi inaendelea.
And the work is going on. I think that one needs the angels to rejoice.
Nadhania hiyo inahitaji malaika wafurahie.
And I would that you can stand and shout, thank you, Lord, for those many souls.
Na ningependa msimame na mseme asante Bwana kwa hao nafsi ambao Bwana anajishindia kwa ufalme wake.
Hey, that God is winning in his kingdom. And thank God sincerely.
Hebu shukuru Mungu kwa dhati.
Hallelujah. Where else will you get 40 souls at once?
Haleluya. Ni wapi kwingine tungepata nafsi 40 mara moja?
Woo! Hallelujah. Asante Bwana, asante Bwana.
Haleluya. Thank you Lord, thank you Lord.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you for saving our brothers and our sisters.
Asante kwa kuokoa dada zetu na dada kaka zetu.
Thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
He is worthy to be praised and to be given thanks.
Anastahili kusifiwa na kupewa shukrani.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody thank God with a loud voice there.
Hebu mtu amshukuru Mungu kwa kelele za shangwe kuu.
Thank you, Jesus, for saving these souls, Lord.
Asante Bwana.
Glory to God Almighty.
Utukufu kwa Mungu mwenye uwezo.
Thank you.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Jesus rejoiced in the Spirit and said,
Yesu alifurahi katika roho akasema,
Amen.
amina.
Angels in heaven rejoice over one sinner.
Malaika mbinguni wanafurahia mwenye dhambi mmoja, yaani mmoja tu.
Just one. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
What do they do about 40?
Je, wanafanya nini sasa kuhusiana na wa 40?
I think it's not just rejoicing.
Sidhani wanafurahia tu.
It is more than rejoicing.
Inazidi hata kufurahia pekee.
Oh, receive the glory. Thank you, Lord. Receive the glory, Father.
Asante. Pokea utukufu Baba.
We are more than happy.
Yaani tumepita hata kufurahi.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Because God is filling our hearts with joy.
Maana Mungu anajaza mioyo yetu kwa furaha.
And because He set up a well here,
Na kwa sababu ameweka kisima hapa,
we will definitely draw the water from it with joy.
basi bila shaka tutateka maji kutoka pale kwa furaha.
We have the joy of the Lord in this place.
Tuko na furaha ya Bwana mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verse 4 says, and in that day shall you say, you may sit down.
Mnaweza keti.
Verse 4.
Mstari wa 4.
And in that day you shall say, praise the Lord, call upon his name, declare his doings among the people, make mention that his name is exalted.
Mstari wa 4. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We are declaring his works.
Tunazitangaza kazi zake.
You know, some people keep saying, why you are repeating about Rwanda and India all the time.
Unajua watu wengine wanaweza sema mbona mnarudia rudia kuhusu India na Uganda mara mingi?
Let me tell you about Benjamin, the prophet of God.
Wacha niwaambie kuhusu Benjamini nabii wa Mungu.
For those who care to listen to his preachings and his tips,
Una connect Lona.
Kwa wale waliojali kusikiza mahubiri zake,
Nataka toa Lona kabisa hapa.
most of the preachings he couldn't miss to mention Africa.
kwa mahubiri yake mingi angekosa kutaja Afrika.
And sometimes he mentioned the prophets of God who are here and the
Wewe charge na connect.
Na wakati
apostles.
Forget Lona sahi, lakini haitasumbua.
mwingine pia alitaja manabii na mitume ambao wako hapa.
He rejoiced in the spirit all the time. He saw many souls getting saved in Africa.
Alifurahia katika roho kila wakati angeona nafsi wakiokolewa hapa Afrika.
And I thank God because the ministry of the prophet is still alive.
Na namshukuru Mungu kwa sababu huduma ya manabii bado ingali hai.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And he was saying, I told God to give me thousands and thousands of souls in Africa.
Na alikuwa anasema, nilimwambia Mungu anipe maelfu na maelfu ya nafsi kule Afrika.
Where are those souls
Hao nafsi wako wapi?
that Benjamin was praying God to give him?
Ambaye Benjamini alikuwa anaomba Mungu awape, yani manafsi elfu maelfu.
1,000 and 1,000 souls. Where are they?
Wako wapi?
Are they on the other side or here?
Je, wako upande ule mwingine ama wako hapa?
Where are they? Can I see when there's some, hands there?
Je, wako wapi? Hebu niwaone hata kwa mikono hapo.
These are those souls.
Hawa ndio hao nafsi.
He's rejoicing in heaven to see them.
Anafurahia mbinguni akiwaona.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
So when we speak about India, it is not a story.
Sasa tukinena kuhusu India sio hadithi.
The witness is here.
Mshahidi hako hapa.
I don't know what he came to do. What did you come to do here?
Sijui alikuja kufanya nini?
Except to testify.
Ulikuja kufanya nini hapa?
Except to testify that the word of the prophet went to India and saved him out of religions.
Ila tu kuja kushuhudia kuwa neno la Mungu lilienda kule India na ikamwokoa kutoka kwa madini.
And so that all of us may see.
Na ili sisi sote tupate kuona.
Those who believe,
Wale walioamini,
and also Brother Thomas can see.
na pia ndugu Thomasi anaweza kuona pia.
Thomas said, unless I see.
Thomasi alisema ila tu nione.
Now, what about when you see? What will you do now?
Na je, sasa ukishaona utafanya nini sasa?
So you join the bandwagon.
Si unaungana na hiyo kundi?
Join the chariots to glory.
Kuungana na hiyo gari ya farasi iendayo utukufuni.
Go and say, I have not only heard, but I've also seen.
Nenda ukaseme sijasikia tu bali nimeona pia.
That is what the people of Samaria told Jesus.
Hivyo ndivyo watu wa Samaria walivyomwambia Yesu.
They have not just believed because of this woman.
Hawakasema hatujaamini kwa sababu tu ya huyu mwanamke.
Walisema hivyo. We have also seen and heard for ourselves.
Tumeona na pia tumesikia wenyewe.
And this is truly the Messiah.
Na huyu kwa kweli ni Masihi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Sing unto the Lord, verse 5, for he has done excellent things. This is known in all the earth.
Mstari wa 5, mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote.
Cry out and shout,
Paza sauti, piga kelele,
you inhabitant of Zion.
ewe mwenyeji wa Sayuni,
For great is the Holy One of Israel in the midst of thee.
maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako.
Cry and shout.
Piga kelele na ukalie.
That is the theme for the day.
Hiyo sasa ndio hoja la leo.
If you are not crying and shouting, you are allowed to leave the meeting.
Kama haulii na kupiga kelele, unaruhusiwa kuondoka mkutanoni.
But if you are ready to shout and cry aloud, then you are in the right place.
Lakini kama uko tayari kulia na kupiga kelele kuu, unakaribishwa mkutanoni ama unaalikwa.
For the Lord Jehovah has done excellent things.
Maana Bwana Yehova ametenda mambo ya ajabu,
And great is the Lord
na Bwana ni mkuu
in thy midst.
kati yenu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us now stand up.
Hebu sasa tusimame.
Great is the Lord Jehovah in our midst.
Bwana Yehova ni mkuu kati yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We are going to lift up our hands as we pray.
Tutaenda kuinua mikono yetu tunapoomba.
Let us pray.
Basi na tuombe.
The Lord Jehovah our God,
Bwana Yehova Mungu wetu,
God of Benjamin the prophet,
Mungu wa Benjamin nabii, Mungu wa ndugu Charles, Mungu wa Danieli, Mungu wa Isaya,
God of Brother Charles, God of Daniel, God of Isaiah, God of all prophets and apostles,
Mungu wa manabii wote na mitume wote, Baba yetu,
our Father, we are grateful to you for the word you ministered to us yesterday.
tunakushukuru Baba kwa neno ulilotuhudumia jana.
According to our prayer, you spoke to the youth and the children,
Kulingana na maombi yetu uliwanenea vijana na watoto,
even like Paul spoke to Timothy.
hata kama jinsi Paulo alivyomnenea Timotheo.
We are grateful, Lord.
Tunashukuru Bwana.
Thank you, my Father,
Asante Baba yangu
for the great day again you have given us.
kwa siku nyingine kuu ambayo umetupa.
Moved by the power of the Holy Ghost,
Enenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hata kutia upako mkutano huu.
even to anoint this meeting. Pour thy Spirit, Lord, upon this service right now.
Mimina Roho wako Bwana juu ya ibada hii.
Cause everyone to rejoice in your presence.
Msababishe kila mmoja afurahi uweponi mwako.
Even as we shall hear the word.
Hata.